Hamu kubwa ya Bibie Zuchu ni kuweza kukatisha haya maneno ya watu yanayotamba na kusumbua huko mitandaoni. As you know guys bwana, kwa mwanamke yoyote yule ambaye anajitambua na ameshakuwa, kwa hakika swala la ndoa kwake huwaga ni kitu muhimu na kipaumbele kikubwa sana. Sasa haya maneno mengi yanayozungumzwa sasa hivi haswa baada ya kuibuliwa na Lokole kutokea pale Wasafi, ikawa ni kama gumzo kwa watu, kila mmoja akaanza kulichambua na kumwangalia. Huenda mwanzoni watu walikuwa hawamfuatilii sana Zuchu kwenye swala zima la ndoa hapa na pale, lakini baada ya kuona kwamba wenyewe wameliibua na kuanza kulizungumza, sasa hivi midomoni mwa watu kila mtu anazungumzia hivyo. Sasa mbaya zaidi ni kwamba Diamondplatnumz ameonekana kukataa kwenye show yake kwamba yeye hana mpenzi yule wa permanent, lakini yeye yuko single, yani in short. Sasa kitu hiki kimekuwa kama kikimuumiza Zuchu. Unajua tena vile wanawake, dada zetu wakishakuwa wanapenda wanapenda kweli kweli. Sasa jambo kama hili mtu akilisikia na anavyomjua na kumuona Diamondplatnumz star kama yule kweli, akose michepuko pamoja na watu wengine ambao wanampiga kwa pembeni, inakuwa ni kama uongo. Sasa machale wenyewe wanakuwa wanakuambia wasiwasi ndo akili, na ndio jinsi ambavyo hata Zuchu amekuwa kama ana wasiwasi kwa Diamond. Sasa Diamond kama ameweza kumkana kabisa hivi, ni kweli anaweza akachukua maamuzi ya kufunga naye ndoa? Ni jambo ambalo kiukweli jibu lake linakuwa ni big no, japokuwa huwezi jua ni kwa nini amezungumza maneno yale, kwa sababu sometimes mastaa huwa wanatumia sehemu kama zile platform kubwa ili kujitangaza zaidi. Pale ambapo wanapozidi kuvuma watu kuwazungumzia, ndipo ambapo inakuwa ni vizuri na vyema kwao kuendeleza harakati zao na jinsi ambavyo wanaweza kujipromoti majina yao pamoja na keria zao za kimuziki. Sasa moja kwa moja mimi ni hamia kwa upande wa mashabiki ambao wao pia wametoa ushauri, lakini pia wengine wameonekana kama kuja kwa kukasirika, lakini wapo ambao pia walizungumza kwa kusema kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kwamba bibie Zuchu ni kutazama wapi panapomfaa na wapi ni sehemu sahihi kwake, kwa sababu mastaa mara zote huwa wana njia nyingi nyingi za kuepuka kwenye mitego ile ya kimapenzi. Sasa Zuchu yeye anatakiwa tu ni kuendelea kuwa serious na mapenzi yake, lakini pia kama bado anahisi kuna matatizo ni bora akajitenga na akaendelea kufanya kazi zake za kimuziki, kuachana kabisa na mapenzi na Diamondplatnumz, kwa sababu ni wengi pia amepita kwake. Hata yeye mwenyewe pia sio wa kwanza na pengine asiwe wa mwisho, na wengine watakuwepo, watakuja. Sasa ni maamuzi ya kwake yeye tu, akili kichwani mwake kwamba ni vipi atafanya, ataishi naye vipi, maisha yataendaje. Of course hivyo ndivyo ambavyo vimeweza kujiri na kutokea siku ya leo. Mimi nikwambie tu wewe ambaye bado hujajiunga nasi, wakati ndio huu sasa. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele, yani ku turn on notification, ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari ambazo zinazidi kuingia katika headlines na kutrend kila siku mjini.